Na nimeingia kwa sababu title ni nzuri na discussion hii inaendelea. Concern ya kutetea rasilimali za nchi, kutetea nchi ina kutoka kwenye inaanza kushift kuwa kwenye wigo la watu wengi. Hii ni very crucial. Sasa mambo kadhaa ya kusema na nitawakemea sana leo CCM hapa na chawa wao wote kwa jinsi ambavyo wamekosa weledi na wamekosa maarifa ya kusikiliza kile wanachoambiwa. Na ukisikiliza mijadala yote ya watu wote na ukaangalia trendi ya uwekezaji Tanzania kuanzia wakina alivyokuja wakina Mkapa, wengine wote, unaona kabisa kwamba concern ya watu wengi katika huu mkataba wa bandari ni aina ya mkataba, sio mwekezaji, na sio mwekezaji hata kidogo, ni aina ya mkataba. Kwa mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa nimeona mimi kutumia gharama na viongozi wao wakuu na wabunge wote na waneki wote na wenye viti wa mkoa na wilaya na chawa na kunguni na mende wote kufanya kampeni ya kusema mkataba ni mzuri. Sasa unafanyaje kampeni mkataba mzuri? Unafanyaje kampeni mkataba mzuri? Mkataba mzuri kampeni yake kubwa ni maandiko ya ule mkataba yanakuwa ni mazuri, yanalinda rasilimali, yanalinda, yanakupa nafasi kubwa sana ya kuprotect ulichonacho wewe, ukizingatia kwa tuta yako Maria nikairetweet ya SGR dhidi ya UAE,
Ndio, ndio.
lakini nimeiona na unakumbuka tulitoa tahadhari mwanzo kabisa
Nakumbuka sana.
na tukasema kwamba Waarabu wanaona kuna exit, wanaona kuna exit ya matumizi ya mafuta duniani na wanafanya bidii kubwa sana, sio tu kwenye bandari, sio tu kwenye, wanafanya bidii kubwa sana ku make sure kwamba wanatengeneza uchumi wao kuwa sustainable. Na ndio maana nilisema mimi siwalaumu hawa waliokuja mezani wakawakuta wakina Catherine Magige wakafanya mkataba, ama wakawakuta wabunge ama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuelewa kabisa kuhusu nchi, wala sio uvivu wa kufikiria. Ukiangalia kwa mfano, niliona tangazo moja hivi karibuni, sijui nani aliliposti, niliona aidha ni Instagram ama ni huku, la ile mbuga ya wanyama inayotengenezwa United Arab Emirates, na sasa wameanza kutengeneza mpaka mazingira yanayotaka kufanana na Serengeti. Na nilikuwa naona advert moja ilikuwa inafanyika, nafikiri one of the place huko UAE. Hao wanyama wote wanatoka Afrika. Sasa baada ya miaka michache sana, zile point zenu za kiuchumi ambazo ni sustainable, ambazo mlikuwa mnazitegemea kwa ajili ya forex, nyewe wenyewe mmeshafanya diversions. Yaani wakati serikali inafanya promotion ya Royal Tour na kuattract wildlife animals tourism, serikali hiyo hiyo imeruhusu twiga, imeruhusu tembo, imeruhusu vifaru, imeruhusu kila kitu, zimekwenda UAE. Na advert, one ya piece advert yao moja niliona moja kwenye, nilikuwa nasoma, wanasema njoo utazame mahali wanyama, mahali ambako huwezi kupata dengue wala huwezi kupata malaria. Sasa mimi nikiwa ni tajiri bilionea, ni familia ya Elon Musk, na watoto wangu wanataka kuona twiga physical live. Nitaopti kwanza, nitaangalia kwanza, nitafanya kwanza risk analysis ya hiyo utalii.
Nikigundua nikiishia Abu Dhabi, mtoto wangu ataona simba, ataona chui, ataona kitu chochote bila kuwepo na riski ya magonjwa ama riski siasa zikatokea maandamano, kwa sababu hizi nchi za Afrika zote ni unstable countries. Mimi nitaopti labda niishie Dubai hapa. Sasa wewe imagine kwamba una mbuga za wanyama kubwa kuliko nchi yoyote labda Afrika na ya pili pengine duniani, alafu una opti kuwafanya wanyama wako ku exhibition mahali kama Dubai, ambako Dubai, Maria, inapokea watalii milioni 20 mpaka 25 kila mwaka.
Hatari sana.
Milioni 20. Tanzania hawafiki milioni, ni 600,000, 700,000. Tena hapo wanamhesabu mpaka Heche, yaani hapo wao wanamhesabu hata Heche akipitia Ngorongoro, wanamhesabu pale getini, wanakuwa Heche ndiye anahesabika kama mtalii. Sasa Dubai ina 25 million tourist every year, na wanasema katika watalii milioni 25, 65 to 70% to 80% hao watalii huwa wanaenda kuinvest Dubai. Kwa hiyo watalii Dubai huwa wanageuzwa kuwa investment tourist, wanakuwa ni investors tourist. Sasa unaenda, wanakuja wanakuambia tukae chini tu discuss, tujadili, mimi nataka sehemu ya wanyama wako, alafu nikitaka sehemu ya wanyama wako, alafu naomba na hunting block kubwa isiyo na mipaka. Unasema it's okay, nitakuuzia twiga dola 50,000, dola 20,000, 10,000, sijui bei zao, sijui. Alafu anaanza kuchukua twiga mmoja mmoja, anachukua nyati mmoja mmoja, na alafu anapeleka kwake kuwafuga wakiwa hai, alafu unampa kibali na eneo la kuwawinda wako awaue. Kuna shida sana ya akili aisee. Yaani kuna shida sana ya akili, yaani kwamba yeye unampa leseni ya kuwinda wanyama kwako, awapige risasi, afanye fani, aposti picha kwenye Facebook, aseme yes, I was in Tanzania na niliweza kuua simba. Alafu unawamuuzia anaenda kuwa keep live, alafu anaanza kuchukua miti pamoja na mimea nyingine inayofanana na eneo ambalo wale wanyama wanakaa, alafu ana engage some scientist pamoja na consultants waone possibility ya kucreate weather na mazingira, hata kama not 100% lakini 20% ifanane sura na hali ya hewa, not hali ya hewa, hata ile sura tu ya kama kwenu. Sasa wewe umempa leseni ya kuua wanyama kwako, alafu wakati huo wengine wanamuuzia wakiwa live, alafu akisha anza kutengeneza hayo mazingira ya kimkakati ya kibiashara, ukitaka kujua watu wanawaza mbali, Maria,
Ndio.
wakati huo yeye anaendelea kuwinda kwako na kupiga risasi, piga risasi, anawinda kwa wakati kwako, anaweza wakapungua kimkakati na kihuni, yeye anaendelea kumaintain ile situation ambayo ulikuwa nao wewe. Na watalii sasa watakaokuwa wanakuja Dubai, ambao pengine wangesema hapa kunaweza kukawa kuna beach nzuri, kuna malls nzuri kwa ajili ya shopping na designer stores, lakini huwezi kuwaona wanyama ama huwezi kuwa na perfect situation kama Ngorongoro na Serengeti. Ngoja tu board flight twende Tanzania ama wherever. Au sasa pia wanazuiwa na Dubai. Fikiri kwa mapana, anafungua zoo kwake kubwa kama mbuga ya wanyama, alafu wakati huo anakuambia nipe leseni ya uwindaji. Baada ya miaka michache sana hiyo mbuga litakuwa ni semi desert, kutakuwa hakuna kitu chochote. Na ni kwa mfano katika uchumi wa utalii ambao una GDP kubwa, Kutokifikiria kwa kina, kwa sababu inaweza ikapigwa COVID ya wanyama huko porini, wote hao wakawa eliminated, alafu ukashangaa sasa kituo cha kutembelea wanyama duniani likaanza kuzalisha wanyama, na wanaweza kwa sababu wana hela, wanaweza wakaengage wataalamu, wanasayansi mbalimbali, wakawashauri. Na UAE imekuwa ikifanya hivyo. Ukiangalia success ya nchi za Waarabu ni kwamba wamefanya engagement kubwa sana wataalamu. Kuna Britons wako nyuma yake, USA wako nyuma yake, alafu kuna Israeli wako nyuma yake. Utashangaa sana kwamba kwenye hizi geopolitics kuna kuwaga na ugomvi mkubwa sana kati ya nchi za Mashariki ya Kati na Israeli, lakini when it come to business, Waisraeli wanafanya kazi sana na hizo nchi hapo, ndio washauri wakubwa wa miradi mikubwa wa makubwa, kwa sababu kuna ni brain power. Hao watu ni brain power, ni brain power ambao ni amazing. Sasa unakuja kwenye bandari, mimi nilisema hao watu wanataka Afrika Mashariki yote na wanataka kuiprotect yani Dubai, wanataka kuiprotect Dubai, wanataka Afrika Mashariki yote na wanataka kuiprotect Dubai. Sasa ndio maana ukiona katika mikataba ya kwao wanawasainisha watu wetu, wanaenda deep. Unasema kama hawa ni wafanyabiashara tu na wamekuja kibiashara tu, swala la msingi linakuwa ni kwa nini wasifanye engagement na Wizara ya Viwanda, Uwekezaji huko, pamoja na engagement na TPA, wakakubaliana ushirikiano wa kibiashara, kukuwepo na huo mgawanyo wa share kwamba sisi nyie, sisi tuta invest hivi, share yenu. Mbona ni zaidi ya mfumo wa kibiashara? Yaani kama hawa DP World, nafahamu kwamba ni kuna mkono wa Dubai na private sectors, ingekuwa hawana lengo, na hapa ndipo nilifikiria watu wetu wangetafakari kama lengo lao alikuwa aliko beyond biashara, swali la msingi linakuwa kwa nini wasingekutana kibiashara? Yaani kwamba kuna mtu amekuja, kwani kampuni zote za utalii zinazofanya partnership na kampuni za Tanzania hapo Maria, zina huwa zinakuwa na aina hii ya mikataba tunayoiona sasa kwamba nipeni ardhi, mkitaka kufanya investment yoyote mniambie kwanza mimi, hamtaruhusiwa kufanya investment yoyote.
Hakuna.
Kama ni kampuni ya wafanyabiashara na iko listed kwenye iko listed kwenye nani, kwenye hizo stock exchange zao huko. Kwa nini kwa mfano kwa nini tukusiwepo na aina nyingi, kwa nini kusiwepo tuna, kwani Maria sasa hivi wewe ukitaka kununua share kwenye Barrick Gold huwezi kununua London ama Toronto? So utanunua.
Unaweza kabisa.
Ukitaka sasa hivi kununua, ukitaka kununua share wewe sasa hivi ya biashara Tesla, so unanunua share. Sasa kwa nini hakuna kusingekuwa na mifumo tu ya kibiashara ya kawaida?
Kabisa kabisa.
Yaani kama ambavyo tuliona, tumesikia tu kwamba Tigo imeuzwa, Rostam kanunua Tigo. Yaani kulikuwa kuna mkataba sasa wa nani nini Vodacom sijui imefanya nini, watu wamenunua Vodacom. Mtu amefanya nini? Yaani kwa nini kulikuwa hakuna kampeni? Yaani nini behind hiyo kampeni?
Na ya kiserikali.
Sio wafanyabiashara.
Ndio, na sio ya kiserikali.
Yaani si wafanyabiashara wamekuja.
Sawa sawa.
Si wafanyabiashara wamekuja. Imekuja sawa, mnataka bandari sawa, ni kweli kuna inefficiency. Mnaweza mkazalisha nyewe, mnaweza mkatoa container ngapi kwa mwaka? Container 600,000. Mna mashariki. Ama na ukitaka kujua hawa watu ni very serious. Kuna mambo mengi sana yanaendelea nyanda za juu kusini. Mengi sana yanaendelea nyanda za juu kusini. Crisis inayokuja duniani sasa hivi itakuwa ni crisis ya maji na chakula. Na sidhani kama kuna mtu alishawahi kuliona hili. Na hizi bandari zote walikochukua, haya maji yote ni almost fresh water. Hizi ambao za inland, kwa mfano Mwanza, sijui wapi, Tanganyika, wapi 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 wapi. Zote hizi bandari karibu zote hizi bandari kabisa. Hizi bandari ni bandari ambazo zina fresh water. Na tayari nafikiri ni UNDP ama ni nani, niliona ripoti yao moja wanasema crisis inayokuja kubwa duniani ni crisis ya fresh water. Kwa maana yake hawa wakiamua kwa mfano, na nilitarajia watu wetu waone hiyo, wakasema wanafungua factory za maji na chanzo cha maji ni Lake Tanganyika ama Lake Victoria ama Lake Nyasa, ambako tayari wana control port system zote hizo.
Wana control port system yote. Maana yake ni kwamba wanaweza wakafanya biashara ya kutransport na kuuza maji, a bottle of water only, fresh waters tu duniani only, kwa mabillions of a carton kupitia logistic yao. Na ndio maana ukiangalia kwenye ule mkataba, actually wanataka control the whole system of logistic. Utaua local content kwa mfano. Hawa ma trucks driver wa Tanzania hawajui, zikipigwa truck 10,000 hapo DP World, alafu zikapigwa truck 10,000 hapo zote ni powered by electrical. Ah, I'm telling you my dear, hawajui hawa watu. Ah, mimi nakwambia hao owner wa trucks drivers hao wote hao watakuwa madereva bodaboda hao. Wote nakuhakikishia watakuwa madereva bodaboda hao. Wote, kwa sababu wataleta sio jambo baya kuleta mifumo ya kimaendeleo, lakini unajiuliza kwa nini huu mkataba auwi mkataba wenye sura ya kibiashara ya kawaida? Swali litakuja kwamba wanataka kuinvest so much, wanataka kuinvest so much, na ndio sababu pengine wanataka labda wanataka confidence ya government, wanataka confidence ya rais, wanataka confidence ya bunge. Ni kweli wanataka kuinvest so much, wanataka confidence ya rais, wanataka confidence ya bunge kuliko nani? Kuliko Barrick. Wanataka kuinvest so much kuliko Barrick. Wanataka kuinvest so much kuliko nani? Na hiyo kuinvest so much kama inaweza interest zetu ikajeopardize future yetu, hiyo investing so much ina faida gani kwetu? Ina faida gani kwetu? Sasa na kwa nini wanaifanyia kampeni? Na niuliza hilo swali mimi. Na niuliza swali. Kwa nini wanaifanyia kampeni? Na sio tu kuifanyia kampeni, wanaitengenezea yani hatari zaidi. Na mimi nilisema, mimi huwa siogopi kusema mambo magumu Maria, kwa sababu mimi huwa siogopi.
Ndio.
Mimi sio mwanasiasa nitakayeogopa kusema ukweli eti kwa sababu kura zitapungua. Ya no, mimi kura kwangu sio muhimu kabisa. Kura mimi sio muhimu. Yaani ubunge sio figo. Ubunge sio figo kabisa. Yaani kura mimi kwangu sio muhimu kabisa, na wala siishi, ninaishi kuwa mwenye haki na naishi kuwa kiongozi mzuri. Siishi kwa sababu kuna position pursuing. No, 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 no. That is corruption. Actually kunifikiria hata hivyo kwanza ni kunicorrupt akili yangu kwamba eti ninaishi ili 2000 kila ninachokisema nakisema kwa sababu nigombanie ubunge 2025. Excuse me. No, no, no. Hiyo kwanza ni huu ni corrupt na ni dhamira yangu njema.